Kuna mambo mengi tunaweza jivunia. Ya kwanza ni ile nambari ya wahudumu wa famasia imeongezeka marudufu, na hiyo kuongezeka imeleta wagonjwa kupata ile huduma mzuri kulingana na magonjwa yao. Na ya pili, hii tunazingatia yale yote yaliyo katika ile inaitwa Pharmacy Code of Ethics ambayo iko na vipengee 10, na hivyo vipengee ni muhimu sana kila mmoja aliye katika hii profession ya pharmacy wazingatie. Na tumegundua ya kwamba hii wakati yenye tuko sasa si wakati mzuri, kwa vile hii maviini vimekuwa resistant to madawa ambayo yako, hii antibiotics na hii antiviral na hii antifungals na antiparasitics. Sasa tungependa kuhimiza wananchi wawe wakikuja hospitali wanapewa prescriptions ndio wananunua hii madawa. Hatutaki hii maneno iende out of hand, kwa vile wakati tuko sasa inatarajiwa by mwaka wa 2050 hakutakuwa na madawa ambayo yanatibu haya mabakteria, maviini na mafungi na maparasite. Hatutaki tufike hapo. Kwa sasa tungependa kuhimiza hawa Wakenya kwa jumla na wanadamu kwa jumla pia wawe wakizingatia hii maneno. Si maneno magumu kama kuosha mkono kabla ukule, kuosha mkono baada ya kutoka kwa choo. Tena tukizingatia maneno ingine kama kabla ukipewa dawa hospitali una make sure umemaliza, kama ni ya siku 5, kama ni ya siku 7, una make sure umemaliza hiyo antibiotic yako, hiyo dose. Tena ukikuja hospitali utapata wahudumu waliobobea katika hii fani tofauti tofauti za afya. Na sasa pia hiyo ni muhimu sana. Hii maneno ya over the counter hatutaki, na tunataka unachukua dawa kutoka kwa hospitali ama kwa mhudumu wa afya aliyehitimu.
Saa zingine wagonjwa wetu ambao wako kwa zile conditions za chronic diseases ambao wanahitaji madawa kila siku, saa zingine wanaweza kukosa madawa, na hiyo kulingana na hali ya finance wanaweza kosa kununua katika kwa maduka huko nje, na wakikosa kutumia madawa wanaweza pata zile complications za hizi chronic diseases kama diabetes na hypertension. Tunasherehekea ile mchangio wetu katika kuprovide health services. So tunaungana kwa vile we are team, one of the team members katika the health provision. So tunaungana, tunasherehekea ile kuungana na wanaafya, the other healthcare workers katika kuprovide good services leading towards a healthier nation. Wito wangu kwa wananchi ni ya kwamba hospitali za serikali zinatoa huduma bora. Apart from hizi laini zinakuanga, wakuwe wavumilivu kwa vile afya ni kitu cha muhimu. Wakuje wapange hizi laini wapate huduma bora, kwa vile huko nje wanapata huduma ambayo ni duni. Na hata saizi tunaangalia katika dunia mzima, tunaangalia janga jipya linaloitwa antimicrobial resistance, na hii imechangiwa kutokana na wananchi kuenda kununua over the counter drugs, sana sana antibiotics. Alafu unapata mtu anapewa dose nusu, kwa vile ule mtu wa huko nje ako tu anatafuta faida, lakini sisi hapa tunatafuta watu kupata afya njema.